Na una miaka mingapi?
17.
17. Kwa ina maana amezaliwa nao.
Yaani hapo tulikuwa tujui. Mimi nilishtuka amekuja kugundua mwaka jana, sasa mamake walifariki mapema sana.
Mm.
Maana nimempata nikiwa sekondari, naanza form 4 ndo nikampata huyu. Sasa mamake hatukubahatika kukaa naye, alikuwa anazunguka zunguka anakuja anaondoka anakuja anaondoka nikiwa shule.
Mm.
Kwa baada ya kwanza za mara kwa mara vibarango vinatoka toka na nini ya kozi yako mara macho yanakuwa mekundu.
Mm. Mm.
Ah, mwaka jana sasa inawezekana kana shida hii, ngoja tumwangalie. Ndio tukabaini.
Mm. Mm.
Kubaini ndio tukasema sasa kwanza sinamsikia TR, ngoja tumtumie TR. Kama tumia zile ICU, labda mambo ya shule inaweza walimu hawakuwa serious.
Mm.
Nikasema basi likizo hii tuje wote tunaye pamoja. Nimsimamie vizuri.
Kwa mnaishi wote huko Ushirombo?
Au yuko Mbeya anasoma.
Na yeye anasomea Mbeya
Eh, sekondari.
sekondari.
Eh, nyumbani ni Mbeya, sema kikazi ndio tuko Ushirombo. Tutajua maisha.
Mm. Na maisha na yanapeleka watu tofauti tofauti.
Eh,
Lakini Mbeya kuna baridi. Sasa hivi vipi wana Mbeya baridi?
Mbeya.
Mm.
Impo.
Ipo.
Eh.
Waona baridi sana.
Jana mpokea upo na prova zito kulikuwa na joto kumbe anatoa prova kwa hivi.
Dar es Salaam joto sana.
Eh,
Ulipokunywa kikombe umepumzika dakika ngapi? Ulipokunywa kikombe cha chai umepumzika dakika ngapi?
30.
Dakika 30.
Eh.
Haya.
hawezi kutumia maana sio una saa bwana. Maana mimi ndio niliwatangulia kuliko wote. Wao basi ipo kidogo, nipiga moto hivyo hivyo.
Mhm. Kwa unarudi Mbeya ukiwa mzima bwana. Sasa dawa kanywe mara mbili tu. Kwa nimekutibu kwa dakika 30. Kwa hiyo ndo faida ya kuonana na Msigwa hiyo. Kuonana na Msigwa mwenyewe live.
Eh,
Labda wewe una bahati, lakini ukiwa una bahati unaondoka negative.
kwanza nilipofika hapo hivi.
Halo, samahani kidogo na kazi ya mtu mkononi.